Akiwa anataka kuondoka ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, akijaribu kuzungumza na maskauti ama ambao wanaimarisha usalama katika eneo hili la Benjamin Mkapa baada ya mechi kumalizika. Haya ndio ambayo yanajiri. Huyo ni GOD Yanga akiwa na Ufamau Mashairi, na ni miongoni mwa mashabiki ndakindaki ilipo Yanga nao wapo na tayari wanajiandaa kuondoka ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa baada ya kuweza kupoteza kwa mabao 2-0. Naomba niweke mic.
Mchezaji mkubwa kafanya vizuri kwenye ligi yetu ya nyumbani akiwa na Azam FC. Kwa hiyo inawezekana akawa anapitia alichowahi kupitia Fernando Torres, anaweza akawa anapitia alichopitia Eden Hazard wakati ametoka Chelsea kwenda Real Madrid. Kwa hiyo inawezekana anapitia huo upepo mbaya, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu upepo huu mbaya hauwezi kuwa wa muda mrefu. Upepo mbaya unakuaga ni wa mpito. Nadhani hata nyewe mnaona hakuna nchi ambayo inakutwa na majanga muda mrefu. Majanga yanakuaga muda mfupi. Tanzania hapa juzi tumetoka kupitia majanga kuangukiwa na gorofa hapa Kariakoo, lakini Watanzania baada ya siku mbili tatu amani na furaha, maisha yanaendelea na watu wanaendelea kuishi vizuri. Kwa hiyo hata kwa Prince Mpumelelo Dube atarudi katika hali yake ya kawaida ambayo watu wote tunategemea hicho kiwango anacho.
Kukosekana kwa Khalid Aucho nao ni sababu kubwa ndani ya kikosi cha Yanga kupoteza mchezo.
Sio kweli, sio kweli. Yaani tunapitia kipindi kigumu ambacho tunapaswa kwa kukubali, na kama tutakikubali kama mashabiki kwa pamoja, wachezaji watakaa chini, wataanza moja, hapo tutakuwa na matokeo mengine mazuri. Lakini kama tutakuwa na mgongano wa mawazo, basi naamini huo mgongano wa mawazo utatokea katika upepo mbaya kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki wenzangu tu, hichi kipindi kigumu tukivumilie kwa maana kwamba tuendelee kuunga mkono timu yetu. Hatuna timu nyingine, hii ndio timu yetu tumeamua kuichagua. Yaani tusisikilize maneno ya mpinzani wa aina yoyote, tusikilizane wenyewe kwa wenyewe. Timu ni ya kwetu, hatuna haja ya kuizodoa wala kuzodoana. Yaani sisi hatuna hiyo culture ya kwanza kuidhihaki timu yetu. Mwanangu, mtupe shairi la faraja. Tupe shairi la faraja.
Wananchi mpo? Wananchi tumepoteza mchezo sio?
Ndio.
Tumepoteza mchezo dhidi ya Al Hilali. Kundi bado lipo mwanzo, wananchi msijali. Yaondoeni mawazo, tutarudi tukiwa vizuri. Wananchi, we win together and we lose together. Hakuna wa kumlaumu wala kumfokea. Hiki kipindi kigumu wananchi tunapitia, ila sicho cha kudumu, bora wetu tutarejea. We are Yanga Africans, daima mbele nyuma mwiko. We are Yanga Africans, daima mbele nyuma.
Williams umekuja na fagio. Ustaz, ufagio. Ah, leo ndio mdedo kufagia ndo huu, ndo maana wanatimuliwa hawa. Mandala mganga wako kumapambo.